Wapendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Ninayo furaha kubwa asubuhi ya leo kuweza kuzungumza nawe maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana. Wewe ambao unaendelea kufuatilia vipindi vyangu, Mungu akubariki. Ni moyo wa upendo. Haleluya. Mungu akubariki sana, akubariki. Kwa majina yangu naitwa Furaha, ni mchungaji na mshukuru Yesu kwa neema yake kuniokoa. Leo tunaenda tujifunze, maana sote ni viungo vya Kristo. Sisi ni kiungo. Haleluya, haleluya. Leo naenda kuzungumza na waombaji, mambo ambayo tuyapasayo kuyaepuka kama tutakuwa tunahitaji kuona uzima wa milele. Amen. Na kwa sababu sisi ni kiungo kimoja, acha tutasimama na andiko liko kwenye Wakorintho wa kwanza sura yake ya 12 mstari wa 25. Maandiko yanasema hivi: ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenzake. Amen. Haleluya. Sisi ni mwili wa Kristo, na kama sisi ni mwili wa Kristo, ni kwamba kila kiungo kina lazima ya mwenzake. Unanihitaji mimi, haleluya, na mimi pia ninakuhitaji wewe. Leo ninaenda kuzungumza na waombaji. Yako mambo ambayo nimeangalia kwa macho ya kibinadamu, nikaangalia kwa neema ya huyu Mungu alitupatia, naona yako madhara makubwa ambayo kama ninaweza nikanyamaza, au kama wewe unanisikiliza huwa unayaona ukanyamaza, kesho ziko roho ambazo zinaweza zikaangamia, ziko roho ambazo zinaweza zikapotea. Kumbe kama sisi ni kiungo, kama gisi maandiko yanasema sisi ni kiungo, haleluya, tutunzane. Leo naenda kuzungumza na waombaji. Mwombaji unayenisikiliza, nabii unayenisikiliza, yako mambo yanahitajika kuyaepuka. Jambo la kwanza, epuka kusema Mungu amesema na hakusema. Epuka kusema Mungu amesema na hakusema, kwa sababu maandiko yanasema aliyekufuru kwa Roho Mtakatifu huyo hatasamehewa. Ni hatari katika maisha ya huduma kusema Mungu amesema na hakusema. Watu wengi au manabii wengi wanapenda sana wafurahishe watu, wajulikane kwa watu, lakini wakamkasirikisha Mungu aliyewaita. Ni rahisi sana kumpendezesha mwanadamu, na ndiyo maana napenda nizungumze na wewe neno la Mungu. Muokope Mungu, acha kusema Mungu amesema. Naamini ya kwamba Mungu anasema, na ninaamini ya kwamba Mungu anasema kwa wakati wake. Mungu hasemi kwa sababu tumehitaji aseme. Anasema kwa wakati wake, anazungumza kama Mungu kwa muda wake. Ni hasara kama tutaupata huu ulimwengu na tukose uzima wa milele. Muombaji unisikilize, acha kusema Mungu amesema. Nimewaona wengi, nimewashauri wengi, na leo tena ninaendelea kushauri. Mtu unamwangalia mtu, unaangalia tu kwa macho, unaona huyu ana pesa, unalazimika kusema Mungu ameniambia wewe ni hivi na ni hivi, na kumbe Mungu hajasema lolote. Mradi tu upate sehemu ya kiwango cha pesa. Hayo mambo yanamkasirikisha Mungu. Unalazimika. Waombaji, mumefika sehemu munaanza kutumikisha nguvu za giza, mnalazimisha kutumikisha na mizimu ili ziwape taarifa za watu kwa sababu mujulikane. Itakufaa nini kama jina lako litajulikana chini ya jua na mbingu jina lako lisiandikwi? Itakusaidia nini?
Itasaidia nini kama watu watasema we ni profeti fulani na mbingu jina lako haliko? Itakusaidia nini? Muokope Mungu, maana Mungu ana uwezo wa kuangamiza roho na mwili. Bwana Yesu atusaidie. Kuko mambo mengi yanafanyika, hata Mungu mbinguni ameshakasirika. Muombaji, manabii, mumefika sehemu ambayo hata Mungu angelizungumza watu hawaamini tena kama ni Mungu anasema, kulingana na vurugu, machafuko, kuzalilisha neno la Mungu kwa sababu ya vitu tu vichache. Bwana Yesu atusaidie. Lishangaa unamwona mtu mtumishi, muombaji, nabii, mnafika sehemu unaokota vyura, unaokota vitu gani, unakuja navyo na vitupa kwenye nyumba. Baadaye unasema Bwana anasema fukua hapa kuna hiki kitu. Ni wanadamu hawakuoni, lakini mbingu zina Mungu anaona yote unayoyafanya, na siku moja Bwana atayaweka hadharani mbele ya macho yako. Kwa nini wafurahishe watu baadaye ukose uzima wa milele? Kwa nini wapendezeshe wanadamu? Mefika sehemu manabii, abahanuzi nimugaruke kumana. Manabii murudie pa nafasi zenu. Manabii, jina la Mungu liko linatukanwa, jina la Mungu linazarauliwa kulingana na mambo ambayo mko mnayafanya. Neno la Mungu linakujia leo, subira, subira kumurongo, rudia kwenye mstari uko na kuelekea, shetani atakumeza, na malipo ya shetani ni kwenda jehanamu. Umefika sehemu mtu unachukua habari za mtu alikuja na kuambia nina hii shida, nina hii shida, anakulilia, anajua ni mtu wa Mungu. Ukishaona umekula pesa za kutosha, unachukua namba yake unaipatia mtu mwingine, nabii mwingine unamwambia kuna dili. Harage zao abana b'Imana tubahindura madili, tunawageuza dili. Watoto wa Mungu tunawabadili, wanakuwa dili kwa ajili ya faida ya dunia, kwa ajili tu ya faida ya dunia. Ni hasara. Unafurahi leo, lakini usipobadilika kesho utalia. Unafurahi leo kusema Mungu amesema na kusema, kesho utaulizwa. Unachukua namba unampasia mwenzako nabii, unamwambia kuna mtu ana pesa, anaishi shida, anaishi sehemu fulani, bila kumwogopa Mungu. Anachukua na yeye simu, anampigia yule mtu, anamwambia Bwana amesema, Bwana amenipa namba yako ya simu, Bwana amesema una hii shida, una hii shida. Mungu akuhurumie. Mungu sio mwanadamu. Mungu si kama mwanadamu, yeye anabaki kuwa Mungu. Na ukumbuke ni mhukumu wa haki. Yote unayoyafanya chini ya jua, Mungu anayaona, anayaona, anayaona. Ningekuomba ubadilike. Epuka kusema Mungu amesema na hakusema. Epuka kusema Mungu amesema na hakusema. Kesho utajutia. Unaweza ukauza manyumba, ukauza magari, ukapata kila kitu, watu wakakusifu. Lakini nakwambia kama mbingu hazikujui, unachokea bure. Tafuta kujulikana na Mungu. Tafuta kujulikana na Mungu. Jina lako liandikwa kwenye kitabu cha uzima. Itakufaa nini? Itakusaidia nini kupata sifa za dunia, kujulikana na Mungu asikujue? Ubadilike, Ubadilike. Usifikiri Mungu hakuoni, Mungu anaona. Unavyowadanganya watu, Mungu anaona. Hata kama ni ugumu wa maisha, simama katika kweli. Kweli yako itamfanya Mungu akukumbuke na atajibu. Simama katika kweli. Jambo la pili ambalo uliepuke, kuishira hejuru, kujiinua, kujiinua, kuona bila wewe hakuna wengine, bila wewe kutabiri hakuna wengine. Wivu umeingia, umejaa ndani ya manabii. Epuka hayo mambo mpendwa, siku zinapita na hazitarudi tena. Neema bado iko. Mwache kumsemea Mungu uongo. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mtakatifu. Mungu akisema anatimiza, akiongea anaongea, akiahidi anatimiza. Mwache kuwadanganya watu. Rizika na karama Mungu alikupa. Kama Mungu akukupa karama ya unabii, tumia hiyo hiyo ya kuombea wagonjwa. Hapo hapo katika kuombea wagonjwa, Mungu atakukuta na atakubariki. Haleluya, haleluya. Tumia ile ile karama Mungu alikupa. Acha kuingia kwenye karama isiyokuwa yako, kwa sababu unatumia karama sio yako. Ndiyo maana inalazimika useme uongo. Watu wenye uhakika na karama Mungu aliwapa hawana muda wa kusema uongo, maana wanajua saa yoyote ile tukiingia miguuni mwa Mungu, tukisogea chini patakatifu pa Mungu, Mungu atashusha neema yake. Hivi kaa ukifikiria, leo tulikuwa tunakaa watu, watumishi wanakaa wanategemea manabii. Tunajua mbingu zitaleta majibu, manabii watatuambia siri za mbingu. Leo ni wachache, leo ni manabii wachache ambao wanazitoa siri mbinguni, wanatuambia dunia imefika hapa, ni wachache. Leo manabii wote ni kutabiri baraka tu. Leo manabii wote ni wa kutabiri vifo tu, roho mauti. Leo manabii wote ni wa kutabiri Mungu atakuinua. Kanisa, kanisa, kanisa likiwa na manabii linahitaji kujua. Manabii watuambie nyakati na majira tunazoishi. Manabii watuambie dunia inafika hapa. Manabii watuambie kanisa litembee hivi. Manabii, kazi ya manabii kanisani ni kuzichukua siri za mbinguni na kuzileta. Haleluya! Hiyo ndiyo kazi ya manabii. Kazi ya manabii sio kusema tu toa, toa, toa. Kazi ya manabii ni kuzichukua siri za mbinguni, unazileta, kanisa lijengwe kiroho, kanisa lijue tutatembeaje kwa kumsubiri Kristo arudi. Hiyo ndiyo faida ya manabii kanisani, ndiyo faida ya waombaji kanisani. Manabii ni jicho la Mungu. Faida ya waombaji kanisani, tujue kama kuna vita vitatokea, lazima tukiwa na manabii watatabiri, miaka inakuja kutakuwa hivi. Isaya alitabiri akasema, ninamuona. Haleluya! Isaya alitabiri, Mika alitabiri, walitabiri na miaka ilitimia, mambo yakatimilika. Wanabii wa leo, abahanuzi b'iki gihe bimeze gute, bimeze gute, bimeze gute, bimeze gute k'ubuhanuzi bw'iki gihe? Yo, ubuhanuzi bw'iki gihe buteye ubwoba, buteye ubwoba. Unabii wa siku hizi unatisha. Haleluya, Mungu atusaidie. Unabii wa siku hizi ni pepo wa mauti tu. Unabii wa siku hizi umerogwa. Unabii wa siku hizi yule ni adui yako. Unabii wa siku hizi yule ameanguka. Unabii wa siku hizi umemwona. Unabii, tunahitaji Sikia mbingu zinasema nini? Kanisa linahitaji. Mungu anasema nini? Mungu anasema nini? Ubuvugishwa bwo guteranya abantu. Mungu ni pendo, na wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Wache kusema Mungu amesema na hakusema. Kama una karama ya unabii, nisikilize mpendwa, unaweza kuwa muombaji na usiwi nabii. Unaweza kuwa muombaji na usitabiri. Mungu akakuweka uwe muombaji, uombee watu, ufanye kazi zingine na usitabiri. Na unaweza kuwa muombaji ukapata neema ukawa tena nabii. Ni kitengo kimoja ukawa nabii. Unaweza kuwa muombaji ukanena kwa lugha usitafsiri, akawa mwingine ni muombaji na yeye akatafsiri. Hayo yote Mungu aliyagawa, lakini roho ni mmoja tu. Kwa nini mkae mnasema Mungu alisema na kusema? Kama una hiyo karama, tumikisha ile Mungu alikupa. Kwa sababu ya kutafuta sifa za dunia, roho zinaangamia. Roho nyingi zinaangamia. Abakozi b'Imana benshi wanaangamia kwa kutafuta sifa za dunia. Ndio maana kwa sababu naangalia sina karama ya unabii, inakuomba sasa uende utafute nguvu za giza ili ujulikane ya kwamba na wewe ni mtumishi. Na kwambia rudi kwenye mstari, hata iwe ni karama moja Mungu alikupa, itumikishe kwa uaminifu. Mungu wa mbinguni atakupanua zaidi. Usijichanganye, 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 maana Mungu hazihakiwi. Usijichanganye, usijichanganye, maana kila kazi italipwa, na tukimaliza kazi tutapokea taji. Haleluya! Tukimaliza kazi tutapokea taji. Utapataje taji wakati wa kutumika katika roho na kweli? Leo ninazungumza na waombaji, mumuheshimu Mungu, murizike na karama Mungu aliwapa. Haleluya! Muheshimu uongozi, heshimuni viongozi wenu. Waombaji wengi hawana moyo wa kuheshimu viongozi. Kusema na Mungu haiko sababu ya kutokutii kiongozi wako. Ukitaka kufika mbali, heshimu uongozi. Hata mimi ninazungumza na wewe, mimi ni nabii, ni nabii. Haleluya, mimi ni nabii, mtu wa Mungu. Kuna kutumika leo, kikumbuka kesho kuna malipo. Kazi unayoifanya itapimwa, isipokuwa imara itateketea. Kazi zote zitapimwa, kazi zote zitapimwa, kazi zote zitapima. Babazwa n'abahanuzi, babazwa n'abahanuzi, babazwa n'abahanuzi. Mutavuga ukuri kw'ijambo ry'Imana, mubeshere Imana ngo yavuze kandi itavuze. Tegereza mu gihe cy'Imana izavuga, izovuga, kandi nivuga abantu bose bazemera ko Imana yavuze. Watu watakubali kama Mungu alisema. Acha kusema Mungu amesema na kusema. Kubali ulale na njaa, kubali uteseke, lakini heshimu Mungu, muogope Mungu. Kanisa limefika mahali leo matumaini watu yamepotea, hawaamini tena watumishi wa Mungu, hawaamini tena hata manabii. Hata ungesema na Mungu watu hawaamini, maana manabii mnawachanganya watu. Nimusubire ku murongo, nimusubire ku murongo, murudie kwenye mstari. Waombaji, rudieni kwenye mstari, rudieni kwenye msingi ulio imara, rudieni kwenye msingi ulio imara, maana Yesu anarudi kulichukua kanisa. Utajiteteaje siku ile? Utasema nini?
Utasema nini? Utasema nini? Haleluya, haleluya! Na mimi ni kiungo cha Kristo, wewe ni kiungo changu. Mkono ukiumia, macho nayo yanalia machozi. Mpendwa unayenisikiliza, muogope Mungu, muheshimu Mungu, tumia karama yako kwa uaminifu na utakatifu. Bwana, tukimaliza kazi tutapokea taji. Shalom, shalom.